Mkakati wa viongozi wa serikali kuwashughulikia watendaji wazembe umeanza kuwashubiri miongoni mwa wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania, ambapo baadhi yao wameanza kulalamikia utaratibu unaotumiwa na watendaji ukiwemo wa kuwachukulia hatua za nidhamu watumishi. TALGWU wamelalamikia hatua walioiita ni ya matumizi mabaya ya madaraka ya baadhi ya viongozi wa serikali dhidi ya watumishi, kwani wanadhani hatua hizo ikiwemo kusitisha likizo za watu zitaleta migogoro. Naibu Katibu Mkuu wa TALGWU Kibwana Njaa ametoa kauli hiyo kipindi hiki watendaji wa serikali wa awamu ya tano wamekuwa mwiba kwa watendaji wazembe.
Lakini wengine wamesimamisha tu watumishi ovyo, sio mamlaka za nidhamu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachosema hatutetei hawa watumishi wa namna hii, lakini tunachotaka kama mtumishi amefanya kosa, taratibu za kisheria zitumike. Zipo mamlaka zilizowekwa kwa ajili ya kuwanidhamisha watu hawa, zitumike hizo. Ikifikia hapo si hatuna shida, lakini ikifika kila mtu anatumia madaraka yake, sasa tunasema huu utakuwa uhuru uholela. Uholela wa matumizi ya madaraka ambayo baadaye inakuwa ni vurugu. Sasa hilo jambo sisi ndio tunalopinga, hatulikubali hata kidogo.
Akaeleza pia hatua atakazochukua endapo tabia hiyo itaendelea.
Tunatumia nani na sisi taratibu za kisheria. Sheria zipo zinaruhusu kwamba huyu ametumia mamlaka yake vibaya kwa makusudi mazima. Tukithibitisha sema huyu katumia kwa makusudi mamlaka yake vibaya, kwa hiyo huyu naye ashtakiwe, tunashtaki.
Unaweza ukatuambia mfano?
Hatujaanza hilo, lakini tutalianza in case kama tutathibitisha kwamba kuna mahali pametokea kitu ambacho sisi hatujaridhika nacho.
Lakini mpaka mnazungumza manake mna uhakika na baadhi ya matukio.
Sasa tumetoa tamko kwanza. Tumetoa tamko kwanza ili waliofanya wasikie na wengine waache.